Waandishi, kuna mwenye swali? Naam, karibu, jitambulishe pamoja na chombo unachowakilisha.
Asante, naitwa Mafunda natokea Mwananchi.
Naam.
Swali langu, ukiangalia vyama ambavyo vilikushiriki kwenye ule mkutano,
Naam.
wamesema kwamba ule mkutano haukuzingatia msingi, na moja kati ya mambo ambayo wao walikuwa wanategemea yajadiliwe au yapewe kipaumbele kikubwa ni katiba mpya. Kwa hiyo kilichokuja kutokea pale, wao watu wamejadili namna ya kufanya viraka kwenye katiba iliyopo. Kwa hiyo wao wanasema hawakubaliani na swala la kufanya viraka kwenye katiba iliyopo kwa sababu ina matatizo mengi. Kwa hiyo kwa msingi huo tunasema mmefanya maridhiano, hamuoni bado kuna shida na mkazingatia labda mkarejea kwenye katiba mpya ili ije kutatua matatizo yote ambayo yanalikabili taifa?
Ndugu yangu, nimekueleza hapa mchakato wa kupata katiba mpya umekubalika kwamba katiba mpya tuipate, tumalizie pale ambapo tuliishia, lakini utaratibu wa kukamilisha katiba mpya utachukua muda. Utachukua muda. Katiba tulionayo na kila mmoja anazungumzia kwamba tunahitaji tuwe na uchaguzi kila miaka 5. Tunahitaji kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Sasa ili kuweza kunusuru haya ni kwamba hii inakuwa ni interim measure ama ni mchakato wa mpito kuelekea katiba mpya, kwamba unaibadilisha, unaiwekea kiraka hiyo unasema hii katiba ya sasa kusudi uhakikishe unapata tume huru ya uchaguzi, unaendelea. Sasa ikiwa utasubiri kwamba hayo wanayozungumza, unafahamu wakati mwingine mihemko, ndio maana mambo haya inabidi uyafanyie uchambuzi. Ukifanya mihemko tu unaweza kujifunga goli wewe mwenyewe, na hiyo ndio watapenda wanaotaka kuendelea na ukandamizaji, kwamba basi tuendelee na mchakato wa kupata katiba mpya mpaka utakapokamilika. Sasa unakwenda mnafanya mjadala mathalani, hata tuchukue tu kwamba tumekubaliana, imetokea tu CCM nao wamekubali kwamba rasimu ya Jaji Warioba ya mfumo wa serikali tatu ndiyo katiba mwafaka, tuweze kuwa na tuikubali ile katiba. Sasa ukikubali katiba ya mfumo wa serikali tatu ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo itakuja zoezi lingine la kutafuta katiba ya Tanganyika, kwamba mwanze zoezi la kutengeneza katiba ya Tanganyika. Katiba ya Tanganyika patakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, patakuwa na tume ya uchaguzi ya Tanganyika. Huu mchakato utachukua muda mrefu. Inafika 2025 hamjaanza kuyatekeleza haya mambo. Pendekezo hili la kufanya viraka, unaoita viraka, ni kuhakikisha kwamba alau katika swala hili la uchaguzi, bila kujali haya makubaliano mengine, katika swala hili la uchaguzi alau tunakuwa na tume huru ya uchaguzi. Na hili ni jambo muhimu. Ili tume iweze kuandaa vizuri uchaguzi inahitaji muda kuweza kutazama daftari la wapiga kura likoje, sheria taratibu zikoje. Hili linahitaji muda. Ndio maana ni muhimu sana, na waandishi wa habari mtusaidie, ni muhimu sana kukubaliana kufanya marekebisho madogo ya katiba wakati huu mchakato wa kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya unaendelea. Tusipofanya hivyo, hapatakuwa na muda wa kutosha wa kuipata tume huru ya uchaguzi itakayoweza kuwa na uwezo wa kusimamia uchaguzi ulio huru na wa haki 2024 na 2025. Ndiyo maana naomba tuwe ngangari kinoma katika kudai haya marekebisho madogo ya katiba katika kipindi hiki cha mpito, ili ile tume huru ya uchaguzi iwepo. Tumekubaliana katika katiba mpya vizuri sana, itakuwa vizuri sana. Tumekubaliana katika katiba mpya kabla ya 2025.
Naam.
Kwa jina naitwa Joseph natoka TVE Media.
Ndiyo.
Mimi swali langu ni kama ifuatavyo.
Naam.
Tunaona kwenye serikali nyingi za Afrika hili swala la mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya limekuwa likisumbua sana, ama maridhiano ya kiserikali ama ya kisiasa yamekuwa ni danadana kubwa sana katika serikali za Afrika, baadhi ya nchi.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa hapa Tanzania tunaona katika wa kuchelewesha hili swala lisiende ama lisifanyike, lisifanikiwe miaka hiyo mitatu kabla ya uchaguzi. Je, ninyi kama CUF au kama vyama vya upinzani ambao mmekuwa mmejipanga katika ule mchakato wa maridhiano katika kufanikisha hilo, je, mmejipangaje au labda ni hatua gani mtaifuata endapo swala hili litakuwa na ucheleweshaji, kwa sababu wenyewe wameshikilia upande wa makali?
Barabara. Ndiyo maana ni muhimu sana kupata kutumia hii fursa iliyojitokeza. Maanake ile hotuba ameitoa rais mwenyewe, yeye ndio kayazungumza hayo. Katiba inayopendekezwa ilipitishwa na CCM. Kwa bahati swala la tume huru ya uchaguzi liliingizwa na sehemu kubwa ya mapendekezo ya Jaji Warioba, sio yote, lakini sehemu kubwa ya mapendekezo ya Jaji Warioba yamo ndani ya tume inayopendekezwa. Ndiyo maana nasema kwamba kistratejia, kimkakati ni muhimu sana kuweza kutumia kumpa moyo Rais Samia kwamba kwa haya anayosema kwamba yeye yuko tayari kusikiliza, na hii nchi hamna mtu mwenye hati miliki ya nchi hii. Kama utashi huo wa siasa upo, basi tujitahidi kuutumia utashi huo wa siasa. Lakini pia kama unataka kuutumia utashi huo wa siasa, huwezi hapo hapo ukasema usipofanya hivi basi mambo haya tusitofanya hivi. Utakuwa tena wewe mwenyewe unaharibu huo mkakati wa kutumia utashi wa kisiasa. Kwa hiyo usizungumze mtafanya nini kama ile alikutekelezwa. Kwa hivyo taka kukisimamia ni kuweza kushawishi kwamba hili la kuanzisha.